Huenda kukatokea msukosuko wa kiusalama kuanzia kesho iwapo maafisa wa polisi wa kawaida, wale wa utawala na wa magereza watathibitisha ukweli wa ujumbe ambao umekuwa ukienezwa. Ujumbe unaowataka wote kususia kazi kuanzia hapo kesho kuishinikiza serikali kuwapa nyongeza ya asilimia 42 ya mishahara yao iliyokuwa imesalia kwa mujibu wa mkataba wa maafikiano wa mwaka 2010 kati yao na serikali. Sehemu ya ujumbe huo inasema Novemba 7 hakuna ulinzi, hakuna kuwasindikiza watu mashuhuri, hakuna uchunguzi, hakuna maafisa wa trafiki, hakuna kugombana na magaidi hadi malalamishi yetu yashughulikiwe. Tuma kwa wenzetu 10.
I can't call it a circular because it's not official. We don't know whether it has originated from within ourselves or from people sabotaging the Police Service Commission. It could be a work of a group of people who do not want to see the welfare of police grow through reform.
Makao makuu ya polisi yamekiri kuwepo kwa ujumbe huo ambao umekuwa ukisambazwa, ingawa kuelezea kuwa haieleweki ulikoanzia. Naibu msemaji wa polisi Charles Owino hata hivyo ameonya kuwa ingawa malalamishi ya maafisa wa polisi kuhusiana na mshahara wao ni ya kweli, hawafai kutumia mbinu zisizoruhusiwa kikatiba kuyawasilisha.
Lakini itakuwa kitu mbaya sana kama ofisa yoyote atafikiria ama atataka kugoma, kwa sababu ukigoma basi haitakuwa vizuri kwako, itabidi upoteze kazi yako, kwa sababu utakuwa unaenda nyume ya sheria na ile oath tulikuwa tumechukua.
Taasisi iliyobuniwa kushughulikia malalamishi katika idara ya polisi na kati ya maafisa wa polisi na wananchi imefafanua kuwa suala la mishahara ya polisi ni miongoni mwa wajibu mkuu wa Tume ya Kitaifa ya Huduma za Polisi iliyobuniwa hivi majuzi, na maafisa wa polisi wanahitaji kuwa na subira kuiwezesha kushughulikia mageuzi katika idara ya polisi kijumla, ikiwa ni pamoja na swala la mishahara.
Kama ni hiyo Police Service Association, tutahakikisha imewekwa. Kama ni hiyo Inspector General, National Police Service Commission wanamweka. Kwa hivyo hiyo mambo yote na kuaddress hata welfare zao, National Police Service Commission tuhakikisha pia nao wanafanya nini, wanafuatilia. Na nina hakika ya kwamba hizi tabu zote muda usio mrefu zitaisha, lakini uvumilivu ni muhimu sana. Si mambo ambayo yanaweza fanyika na siku moja.
Aidha, mwenyekiti wa taasisi hiyo Macharia Njeru anasema kwa vile katiba hairuhusu vikosi vya usalama kushiriki migomo kama wafanyikazi wengine, sheria ya huduma ya kitaifa ya polisi imewapa maafisa wa polisi uwezo wa kubuni muungano ambao wanaweza kuutumia kuwasilisha malalamishi yao yote. Muungano ambao unastahili kubuniwa baada ya Inspekta Jenerali kuteuliwa.
Na hiyo ripoti ilisema ndio kweli, ilisema ya kwamba ingawaje hiyo mambo yote imewekwa, ni muhimu kuwekwa institutions ambao zitakuwa zikihakikisha ya kwamba maslahi ya polisi inafuatiliwa. Ndiposa kwa Ransley tukasema ni umuhimu polisi waondolewe kwa Public Service Commission, wawekwe kwa National Police Service Commission.
Wizara ya Fedha imejiondolea lawama kuhusiana na mgogoro wa mishahara ya maafisa wa polisi na badala yake kuilaumu Wizara ya Usalama kwa kutolipa uzito swala hilo baada ya maafikiano kuwepo kati ya wizara hizi mbili miaka 3 iliyopita.
Their matter is a matter that had been approved some 3 years ago, and it was being implemented on an annual basis. But somewhat this financial year, the ministry concerned did not incorporate.
Polisi wanataka kupata nyongeza ya mishahara yao ambayo ingewezesha mshahara wa afisa wa chini kabisa wa kiwango cha constable kupanda kutoka 17,000 hadi shilingi 26,000. Washikadau katika sekta ya usalama wanaafikiana kuwa njia bora au ya kipekee ya kulishughulikia swala la mishahara kwa maafisa wa polisi ni kuzipa muda tume au taasisi zilizobuniwa kuleta mageuzi katika idara ya polisi. Patrick Injendi, Citizen.